Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Kitabu cha Marko 1 mstari wake ni 15, akisema Yesu akisema, wakati umetimia, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Yesu anasema ufalme umekaribia. Anasisitiza akikwambia tubu, tubu, tubu na uiamini Injili. Kutubu ni nini? Ezekieli 18:30, Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni. Kutubu ni nini? Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Kutubu ni kugeuka kwa makosa yako yote. Unazini, wacha. Unalala na bibi wenyewe, wacha upuzi huo. Geuka, mwamini Kristo. Kuamini ni kuamini dhambi zako zimeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Kuamini ni kuweka imani katika yule ambaye Mungu alimtoa. Mungu alitoa sadaka ya dhambi. Mungu alitoa sadaka ya dhambi. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 1:29. Yesu alibeba dhambi. Lazima uamini Bwana Yesu Kristo aliibeba, aliichukua dhambi yako. Lazima umwamini yeye ndio sadaka ya dhambi ambayo Mungu ameitoa. Yohana 1:29. Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia. Yohana akasema, tazama, tazama, tazama mwana-kondoo wa Mungu, mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Geuka kwa maisha machafu na mwamini Yesu Kristo. Tangu anze kuzini haujatosheka, hautawahi tosheka. Tangu anze kulewa haujatosheka, hautatosheka. Singoje jehanamu, singoje ziwa la moto. Matendo machafu yanaumiza moyo wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 6, Mwanzo 6:5, ukisoma 6, maandiko yako wazi, wanadamu walikuwa wanafanya uovu na Mungu alisikitika kwa moyo wake. Kila mwanaume unalala naye hujaoana naye, kila bibi ya wenyewe unalala naye hujaoana naye, unajichimbia ziwa la moto. Kuna siku utakufa. Kuna watu wameajiriwa mochari, unafikiri wanafanya kazi gani? Wanakungoja, wananingoja, na hao wenyewe pia wanajingoja. Kuna Sehemu za mochari na wanaishi wanasomesha. Unafikiri customer ni nani? Ni mimi na wewe. Wewe ni customer, mimi na wewe ni customer watarajiwa, wale ambao wanafanya mochari. Tayarisha njia zako mpendwa, tayarisha njia yako. Wewe ni customer, mimi ni customer kwa wale ambao wanafanya mochari. Wakati wowote mimi na wewe tutaingia kwa mikono yao, wao pia. Tayarisha njia yako, acha kiburi. Tayarisha njia yako marehemu mtarajiwa. Tayarisha njia yako marehemu mtarajiwa. Bado utaendelea kuiba, bado utaendelea kuzini. Jichunguze, chunguza mwelekeo wa maisha yako, chunguza mwelekeo wa maisha yako, alafu angalia unamfurahisha nani? Unamfurahisha nani wewe? Wewe nani wewe? Unamfurahisha nani? Ni Mungu ama ni Ibilisi? Pendwa, Mungu anataka toba. Tambua makosa yako, yakiri, wachana nayo, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo, na baadaye uishi maisha masafi ndani ya Kristo. Hasara kubwa ni uondoke duniani, jina lako na langu lisipatikane kwa kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Hasara kubwa sana. Ni kitu gani? Ni kitu gani kitakuzuia usikanyage barabara ya dhahabu? Ni kitu gani nakuzuia? Kitu gani itakuzuia usiishi na Mungu milele? Pombe, aibu, sigara, bangi, wizi, hiyo ndio inakuzuia. Pendwa, Mungu hataki uwe short sighted. Mungu hataki uwe short sighted. Mtu mwenye busara anaandaa njia yake, anaandaa nyumba yake, anajenga nyumba yake kwa mwamba, ili akiondoka katika ulimwengu huu ana mahali ya kuishi milele. Na inaanza na kutubu dhambi, inaanza na kuzikiri na kuachana nazo na kumwamini Kristo Yesu. Sifurahi tu unaenda kanisani na unaishi maisha machafu. Kanisa si kifuniko cha kusaidia maovu. Jichunguze. Mungu anataka toba. Si vibaya kwenda kanisani, lakini kuwa na uhakika na hili: ukiishi maisha machafu kanisani, moto wa jehanamu utakuchoma. Kanisa ni mahali patakatifu, na kanisa si jengo. Kanisa ni ile mioyo iliyo na Roho Mtakatifu. Wawili watatu wakikutana, hilo ni kanisa na Kristo yuko katikati. Waishi maisha gani wewe? Maisha yako yanampa tabasamu nani? Ibilisi ama Mungu? Wewe mwanamke unalala naye, umeoana naye, umeoana naye. Huyo mwanamume unalala naye, umeoana naye, ama mnazini tu, alafu mnasema tukifa taingia paradiso. Paradiso haistiri zinaa, paradiso haistiri zinaa. Amka kwa usingizi, ingia kwa magoti kwa kukiri na kutubu na kumwamini Yesu Kristo. Mungu si mzinifu, haishi na wazinifu. Tulizaliwa kwa dhambi, ndiyo. Tulizaliwa kwa machafu, ndiyo, lakini Mungu amekupatia nafasi ya kuondoka huko. Mungu yuko tayari kukubadilisha wakati wowote, saa yoyote, hata saa hii, lakini uko tayari wewe? Mungu halewi, hawezi kaa na walevi wa muguka, miraa, pombe, chang'aa. Jua hilo, jua hilo, usijifariji.